Tamaa na viongozi na ambavyo wanaipeleka timu, wanafanya timu kama ya kwao, alafu wanatuhadaadaa na mambo ambayo hayana msingi kisoka.
Vipi?
Yaani kwa mfano sisi sasa hivi tuna changamoto zetu ya timu yetu, alafu nakuta watu wanaenda kwenye place wanaongopea ongopea watu wanafanya kama hakuna tatizo ambalo linaikabili Simba, kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Hiki tunachokipitia, tunapitia kipindi kigumu sana, yaani kipindi kigumu, yaani mwana Simba yote ambaye anaipenda Simba afurahishwi na hichi kinachotokea.
Nabii Meja, mmekuwa mnamlilia kocha Robertinho aondoke, ameondoka, amekuja Benchika soka, kocha la soka barani Afrika, wenyewe nakwambia jenerali, bado mnaendelea kuna wasiwasi. Nini shida?
Shida ni viongozi namna ambavyo timu wanaipeleka, wanataka kufanya kwamba kama mpira kwa wachezaji hawa ni kama kitu ambacho wanakipenda. Hawa wachezaji wanatoka nchi mbalimbali na wengine wanatoka Tanzania. Mpira ni ajira. Sasa anapokuwa mchezaji anacheza anatakiwa apate stake zake. Kinachoendelea sasa hivi nyuma ya pazia ni kwamba wachezaji wa Simba wana madai yao ya posho na nili bonus ambazo wameahidiwa. Sasa hajapewa, hawezi kucheza wakati huo wana watoto, wana familia zao, wanafanyaje? Hiki ndio kinachoitafuna Simba. Yaani viongozi hawajakaa kwenye mstari wao. Sasa baada ya kutibu hilo tatizo, wenyewe wanarudi sasa yani tuonekane kama sisi mashabiki hatufanyi kazi yetu na wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Wachezaji wa Simba hawajashuka kiwango kama ambavyo watu tunaamini. Ni kwamba watu hawajapewa stake zao.
Kweli, kwa sababu msimu ulioweza kumalizika, Simba hii ambayo imeonyesha vizuri sana kimataifa, lakini msimu huu imekuwa tofauti kidogo. Simba ambayo tokea pigwe tano mambo yamekuwa ni mengi sana, wachezaji wanahujumu timu, mara sijui mchezaji huyu amechukua pesa kutoka kwa Yanga, maneno yamekuwa ni mengi sana. Haya, lawama katumiwa pia Mangungu kwamba Mangungu ndio sababu ya Simba kufanya vibaya, lakini kuna viongozi wengine wakubwa wamekatwa tupii mpira. Haya, kocha pia kabebeshwa lawama, mechi 18 kapoteza mechi moja tu katika mechi 18, lakini kocha anaonekana hafai. Lakini kocha mwenyewe akwambia kabisa katika Simba kuna wachezaji wawili tu. Hii na mimi Beja, unalikaje?
Yani kwa maana ya kocha, tatizo la Simba alikuwa kocha.
Okay.
Umeelewa? Tatizo la Simba ni hawa viongozi, kwa sababu viongozi hawakai kwenye nafasi yao. Umeona Yanga namna ambavyo ina run. Yanga inafanikiwa kwa sababu ina mtu mmoja tu. Yaani chain inatoka kutoka kwa GSM inaenda kwa engineer. Ndio maana zetu wanafanikiwa. Na engineer yule ana facilitate kila kitu kwenye Yanga. Yaani kuanzia usajili, kuanzia nini, ndio maana Yanga wapigi kelele. Umeelewa? Linapokuja swala la fedha, kwa sisi binadamu huwa kuna changamoto kubwa. Yanga usajili anaenda kufanya engineer. Kwa hiyo engineer ndio akulaumiwa kila kitu. Aenda kufanya usajili yeye, hakuna mambo ya 10% sasa hivi. Simba sisi bado hayo mambo tunayo. Wewe nikukumbushe jambo moja. Kuna kipindi ya Haji Manara alikuwa na bifu na Mo. Sasa ikatokea Clatous Chama akamsifia Haji Manara. Mo akatweet akasemaje? Huyo ndo anayekulipa mshahara. Maana yake ni nini? Taasisi kubwa kama ya Simba inalipwa mshahara na mtu, umeelewa? Ambaye hayupo ndani ya uongozi, kwa sababu Mo sio kiongozi wa Simba. Umeelewa? Ni wanamuita rais wa heshima. Ukiangalia kwenye katiba ya Simba sijaona kama kuna cheo hiko, kama kipo. Labda pengine wananilia wanaofuatilia mpira labda wanaweza kaniambia, lakini mimi ninachoona urais wa heshima kwenye katiba sijauona. Kwa hiyo kama timu inalipwa mshahara na mtu, umeelewa? Maana yake yeye akimwambia Chama usicheze chini ya kiwango, maana yake ni nini? Kumbe taasisi ya Simba hailipi mishahara, mishahara anatoa mtu. Hilo ni tatizo. Sasa hichi kinachoendelea Simba ni kwamba inasemekana baadhi ya wachezaji hawajalipwa stake zao. Kwa nini nasema hivi na mimi naona kama ina reflect ukweli? Ni kwamba kuna kipindi ambacho Chama timu imeenda kufanya pre-season, Chama aligoma. Kilichotokea kwa nini amegoma ni kwamba kuna stake fulani hajalipwa. Sasa mimi leo nikiambiwa kwamba wachezaji wa Simba wanadai, naamini kwa sababu kile kilichomtokea Chama naona bado kinaendelea hapa. Kwa tatizo letu Simba si kwamba wachezaji sawa, kuna wachezaji wamechoka pale tunawajua, lakini kiukweli bado Simba viongozi hawajakaa kwenye nafasi yao.
Vipi uwepo wa kocha Benchika sasa, unafikiria mabadiliko haya ya timu yataenda kukaa vizuri?
Hayawezi kukaa vizuri kama hili swala halijarekebishwa, kwa sababu Benchika atafanya nini aliyakuwa yeye anafundisha, kwa sababu Benchika hajui chochote. Yeye anamfundisha Chama, anamfundisha nani, akiamini kwamba atacheza vizuri, lakini kumbe nyuma yake mtu hajapewa mshahara. Wewe unaweza kufanya kazi kama hujalipa mshahara bwana? Kwa hiyo Benchika ni kivuli tu, ionekane kwamba Simba kuna kocha mweupe mwenye rangi nyeupe, lakini hawezi kutibu matatizo ya Simba.
Ngumu sana.
Serious, hawezi kutibu matatizo.
Sawa.